بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى صحابي wetu wa leo atakayetufungulia wiki yetu ni Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu. Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake alizomwombea, barakallahu laka fima a'tait wa barakallahu laka fima amsakt, Allah akubarikie kwenye kile ulichokitoa na akubarikie kwenye kile ulichokibakisha. Abdurrahman ibn Auf huwa ahadu thamaniyati as-sabiqina ila al-Islam, yeye ni katika wale watu nane wa kwanza walioingia kwenye Uislamu. Wa mwanzo kabisa kukubali Uislamu, wale wanane wa mwanzo miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu. Wa ahadu al-asharati al-mubashirin bil janna, na ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo kwa majina yao fulani na fulani na fulani, miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Auf, ni katika waliobashiriwa janna na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ahadu sittati ashabi shura yawm ikhtiyari al-khalifati ba'da al-Faruq, na ni katika wale sita waliochaguliwa na Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ahlul hilli wal aqd, wa kuchagua nani viongozi wale sita walioekwa kushauriwa, miongoni mwao alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf. Walioshauriana apewe khilafa baada Umar ni Uthman, miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Auf. Wa ahadu an-nafari alladhina kanu yuftuna fil Madina wa Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi hayyun qa'imun baina dhahranay almuslimin, na ni katika wale walioruhusiwa na walikuwa wakitoa fatwa katika Madina wakati bado Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Na hii ni manqaba kubwa, yani mbora wa viumbe anayeteremshwa wahi yuko hai, lakini Abdurrahman ibn Auf ni katika wale magwiji wa elimu waliokuwa wakiruhusiwa kuzungumza na kutoa fatwa na hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai. Qala wa kana au kana ismuhu fil jahiliyati Abd Amr, jina lake wakati wa jahiliya alikuwa akiitwa Abd Amr. Abdu Amr ni jina aliopewa na babake. Mamake alipozaliwa alitaka kumuita Muhammad, lakini babake akataka aitwe Abdu Amr, na hii ni jina la kufur. Abdu Amr yani mja wa Amr, kwa sababu ta'bid la yakunu illa lillah. Kwa hiyo akaitwa Abdu Amr. Falamma aslam, alipo slimu, daahu ar-rasul al-karim Abdurrahman. Aliposlimu Mtume akamgeuza jina akamwita nani? Abdurrahman. Akamwita Abdurrahman. Dhalikum huwa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu wa ardah. Huyo ndo Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, hizo sifa zake. قال أسلم عبد الرحمن ابن عوف قبل أن يدخل الرسول الكريم دار الأرقم. Alislimu mapema sana kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia kwenye nyumba al-Arqam ibn Abi al-Arqam kufanya da'wa. Kabla ile da'wa sirria, Mtume kuanza kufanya da'wa ya sirri kwenye miaka mitatu ndani ya nyumba al-Arqam ibn Abi al-Arqam. Kabla ya kuingia hapo, Abdurrahman ibn Auf alikuwa shaslimu na ashakubali Uislamu, kwa sababu Abdurrahman ibn Auf kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nabii ilikuwa ni rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye na Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni masuhuba. Kwa hiyo ilikuwa sahali sana ya kupokea alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alislimu baada ya Abi Bakar radhiyallahu anhu, kwa sababu Abu Bakar ndo wa kwanza, kisha yeye ni katika waliofuatia baada Ya Abi Bakr radhiyallahu anhu. Lidhalika qal wadhālika ba'da islami as-Siddiq biyawmayn ithnain, baada ya kuslimu Abu Bakr radhiyallahu anhu kwa siku mbili, na Abdurrahman ibn Auf naye akaslimu, hakuchelewa. قال ولقي من العذاب في سبيل الله ما لقيه المسلمون الأولون فصبر وصبروا وثبت وثبتوا وصدق وصدقوا. Na ni katika wale walioadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale wa mwanzo waliopata tabu na madhila kutoka kwa Makureish kwa kuislimu, akasubiri na watu wakasubiri, yani yeye ni miongoni mwa waliosubiri na akathibiti kwenye dini yake, wala hakuteteleka kama vile watu walivyothibiti, watu wakawa wakweli, naye ni miongoni mwa waliokuwa wakweli kwenye dini yao. Wafarra bidinihi ila alhabasha kama farra kathirun minhum bidini, na ni miongoni mwa waliokimbia kuelekea Habasha, yani Ethiopia na miji ama nchi zilizozunguka, kwa sababu Habasha yaingia Ethiopia, Somalia, Djibouti, Eritrea, hizi zote ni katika Habasha. Habasha ni Djibouti, Somalia, Ethiopia, Eritrea, hizi zote ni Habasha. Akakimbia miji hiyo, ile wakati ule Habasha alikuwa yaingia yote hii. Sasa hii ndio ikisemwa Habasha watu wengi wainasibishia Ethiopia, lakini ni katika Habasha, lakini sio Habasha yote. Yote Somalia pia yaingia kwenye Habasha. Kwa hiyo wakakimbia kule wakati wa mfalme yule Ashama aliyekuwa ni wafahamu kitabu na alikuwa ni mfalme mwadilifu na alislimu pia mwisho, lakini Uislamu wake aliuficha. Wakakimbia kwa mfalme yule. Miongoni mwa waliokimbia kuelekea Habasha ni Abdurrahman ibn Auf. ولما أذن للرسول أو ولما أذن للرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالهجرة إلى المدينة كان في طليعة المهاجرين الذين هاجروا لله ورسوله. Na walipopewa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kugura kutoka kwenye mji wa Maka waliokuwa wakiupenda, wakaambiwa haya, tokeni elekeni Madina kwa ajili ya dini yenu. Miongoni waliokuwa safu za mbele kabisa kutoka nao pia kuelekea Madina, hawa ni katika wale waliorudi Habasha, wakaambiwa kwamba sahii Maka kusha tulia, hakuna neno, wakarudi. Porudi kumbe udhia bado upo, ndio ikashuka amri watu wakagura wakaelekea wapi? Madina. Miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Walipofika Madina, ولما أخذ الرسول صلوات الله عليه يؤاخي بين المهاجرين والأنصار آخى بينه وبين سعد بن الربيع الأنصاري. Na tulimtaja, usijui kama mkumbuka ama mshamsahau ama ni khalaya tu, tulimtaja kisa chake. Walipotoka ama Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika Madina, kwa sababu watu waliotoka Makka ni wageni, wametolewa kwao, wametoka wao tu na vinguo vao, mali zao wamekatazwa kuzibeba, ni wao tu, hawana chochote, maisha ndio waanza zero. Yani hata kama mtu alikuwa tajiri aliacha mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwaeka wawili wawili mandugu, yani muhajir mmoja na ansari mmoja, yuwapewa huwa atakuwa ndugu yako. Na mwanzo Uislamu ulikuwa kirithiana, yani akifa pia atakurithi nduguyo haswa. Kisha ikaja ikafutwa hii hukumu, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaweka mandugu wawili wawili, muhajir mmoja ansari mmoja wa mandugu. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni ndugu yake Sa'd ibn Rabi' al-Ansari, ndio aliyekuwa naye. Akaamba Abdurrahman ibn Auf, wewe ndugu yako ni huyu. Na watu wa Madina walikuwa watu wakarimu, watu wanaopenda watu, watu wanaopenda wageni, watu waliokuwa na vifua vipana kwenye kuwapokea watu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Muhajirun walikuwa na vifua safi, yani Ansar walikuwa na vifua safi vya kupigiwa mfano utabaki ila yaumil qiyama, vifua safi kabisa, radiyallahu ta'ala anhum. Sa'd ibn Rabi' alipoambiwa huyu ndo atakuwa ndugu yako Abdurrahman ibn Auf, akampokea. Faqala Sa'd, Sa'd akamkaribisha akamwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, ay ukhay, ewe ndugu yangu. Ay ukhay ni nida, harfu nida lilqarib. Ay ukhay, ewe ndugu yangu, ewe ndugu yangu, ana aktharu ahli almadinati mala. Fahamu Abdurrahman, mimi ndio mtu ndiye na mali nyingi hapa Madina, hakuna mtu yanizidi kwa mali Madina nzima, mimi ndio tajiri. Wa indi bustanani, na mimi nina mabustani mawili. Walia mraatani, na nina wake wangapi? Wawili. Fanzur ayu bustanayya ahabbu ilayka hatta akhruja laka anhu, hebu tizama haya mabustani mawili, lile ambalo utalipenda zuri ulolipenda uniambie, mimi nitoke nikuachie wewe. Si tu wa ayu imra'atayya arda indaka qabla nuzul alhijab, kabla haijateremka ku hijab, kaambiwa tizama na wake wawili, angalia yule mzuri, yule ambaye utamuona ni mzuri wa kuridhisha, ni mtaliki, umuoe. Subhanallah, yani hizi roho hizi sijui zapatikana wapi. Alafu huyo anayeambiwa sasa, unaonaje ungekuwa wewe? Hebu jiulize nafsi yako, usinijibu. Jiulize nafsi yako, ingekuwa mimi ndio nimepata makamu hiyo, umefika mahali ugenini ukaambiwa na ndugu yako, mimi nina hizi nyumba mbili, chagua moja, na nina wake wawili, chukua mmoja, ungesema nipe wote. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim, Allah aliwachagua watu hawa kiukweli, ni watu Allah aliwachagua na aliona nyoyo zao kwamba hawa ni safi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua kumsuhubu kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah yajua kwa nini mimi na wewe alituweka zama hizi kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia chagua hivi viwili. Abdurrahman ibn Auf akamwambia ndugu yake Al-Ansari, barakallahu laka fi ahlika wa malik, Allah akubarikie na kuongezee baraka na kuzidishie na kwenye mali yako na kwenye familia yako. Walakin mimi nataka msaada mmoja tu, dullani ala suq, nilekeze tu soko liko wapi basi, sitaki kitu, niambie pale sokoni. Hiyo tu ndio hisani nataka unifanyie, dullani ala suq. Fadallahu alayhi, akamwambia bwana, soko ndilo hili hapa, watu ndio za viazi hapa, vitunguu, gari la viazi, hakuna magari lakini ni mfano, gari la viazi laingia kwa hapa, bei hii, haya soko ndilo hili bwana. Fadalla alayhi faja'ala yattajir, akaanza kufanya biashara Abdurrahman. Watafiqa yashtari wa yabi', kawa yuanunua yuauza, wayarbah wa yaddakhir, yupata nini faida, yuaeka yuwekeza faida, yuapata yuaeka. Wama huwa illa qalil. Na hii pia yaonesha mtu pia ukiwa mkweli kwenye biashara yako na ukawa na ikhlas, uwe huna khiana, ni mkweli, Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia kwenye biashara yako. Lakini ukiwa na khiana, wenyewe wana lugha yasemaje, ukatafunua. Kuna lugha hizo zatumika na wanabiashara, yani bimaana mtu akikaa vibaya wamuibia. Ndio sababu biashara hazina baraka. Ukiwa mkweli, hufanyi vituko kama hivi, ukafanya khiana, kudhulumu watu, Allah subhanahu wa ta'ala hukubarikia. Angalia, aliingia Madina hana chochote, katafuta akafanya biashara, akaiuza, yuanunua, muda mchache, hatta jtamaa ladaihi mahru imra'atin fatazawwaj, akawashakusanya mahari. Na ikuonesha kitu cha kwanza ni nini? Kijana ukianza kufanya biashara watafuta nini mwanzo? Tafuta mahari. Na hivyo ndivyo vijana wengi walivyo. Nimefanya kazi, mbona bwana uko busy na changa changa za mahari. Maskini Allah afanye sahali. Akapata za mahari ya kuoa mke, fatazawwaj, akaoa. Wajaa ar-rasul alayhi salatu wassalam wa alayhi tibun.
Wajaa ar-rasula alayhi salatu wassalamu wa alayhi tibun, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jaa yaja fi'lu mutaaddi na fi'lu lazim. Kwa alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ana harufu mzuri mzuri yanukia, si kawaida. Mtoka muhajir ukiwa kwenu Maka umekuja hapa huna kitu, ghafla tukuona wangarangara wameremeta. Lazima tujue sababu. Ni kawaida ukimwona mtu na hali ambayo hujamzoea nayo lazima litakushangaza. Faqala lahu ar-rasul salawatullahi alayhi, mahyam ya Abdurrahman, mahyam yani mahyam, yani kama kushangaa kuuliza kuna nini, mbona tena salama bwana, mbona umbadilika ghafla, wanukia vizuri, wapendeza. Faqala tazawwajtu, akamwambia nimeoa. Na hii pia kuna faida nyingine kwamba si lazima ualikwe. Angalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakumwalika, tayari amechanga changa mahari, ameoa. Basi Mtume akaona naye vipi, ambia nimeoa. Wala Mtume akamwambia salala, basi utwaliki. Si lazima mtu akikwambia ameoa amekualika, mpe udhur, ameghafilika, mambo mingi, amesahau. Si lazima kila wali ule. Kwa hiyo mtu akighafilika mpe udhur. Mwanzo jambo la ndoa watu wana mambo mingi, mtu kilichoko kwenye akili yake nkule kuoa tu, yeye hafikiri nani wala nani, akishtuka hata babake hajamwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa na hakulaumu sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza yale ya muhimu, akaambia wama a'taita zawjataka min almahr, haya umetoa nini? Ama umpewa bure ukachukua tu, untoa mahari, umempa nini mkeo katika mahari? Qala wazna nawati min dhahab, akaambia nimempatia dhahabu yenye uwizani wa nini? Wa koko ya tende. Koko ya tende ile dhahab, mfano wa wizani ule ndio mahari ndio toa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia aulim walau bisha, basi usiache ipite hivyo, toa walima watu wale, hata kama kijimbuzi kidogo uchinje watu watafune nyama, yani usioe tu bila chochote. Kwa hiyo walima si lazima wali. Watu wafikiri walima ukitoa mimu wali. Walima si lazima wali. Walima ni chakula chochote ambacho kitatolewa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akimoa Hafsa alitoa maziwa ya mgando ya unga, watu ndo walikula maziwa ya mgando ya unga, alikuwa ni chakula chaliwa watu wakala, alhamdulillah. Sangine watu walikuwa upika shair, harusini kukaliwa uji sana. Na ukiweza harusi yako pika kile cha uwezo, huwezi halua za tosha, walima pia. Kwa hiyo watu wakitoa halua usiseme hakukuwekwa walima, ndio walima wenyewe. Ukiambiwa ahsantum, shukuru kweli ahsantum, ndio uwezo wake, usimkalifishe mtu. Hasa maisha haya yaliyoko, mtu kumkalifisha kupika kilo 50, kilo 100, utaalika wangapi, uache wangapi? Fanya kile cha uwezo wako, tawakkal ala Allah. Akaambia awlim walau bishat barakallahu laka fi malik. Haya maneno dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, toa hata kama ni kijimbuzi na Allah akubarikie kwenye mali yako. Haya maneno, hii dua barakallahu laka fi malik, na hii kuonesha mtu ukimwona na khairi wafaa umuombe dua Allah akubarikie kwenye mali yako. Qala Abdurrahman, Abdurrahman asema baada ya dua hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa aqbalat ad-dunya alayya, ikawa dunia sasa yaniandama. Kwa maneno ya Mtume, Allah akubarikie, basi alinibarikia kweli. Dunia kawa yaniandama, hatta raaituni law rafa'tu hajaran latawaqqa'tu an ajida tahtahu dhahaban au fidda, yani nilifikia hali mali zaja tu paka naona kambe nikifungua jiwe natarajia pia mpate dhahabu na fidda chini ya jiwe. Vile mali zinavyokuja kwa wingi kila njia, yani kila ninachofanya yaleta faida. Yani hata biashara ambayo huitarajia kuletea mapesa hii kila biashara aliyokuwa akifanya ni faida juu ya faida kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi yaumi Badr, katika vita vya Badr, jahada Abdurrahman ibn Auf, ni katika waliopigana vita vya Badr, Abdurrahman ibn Auf wakapigana kwa ajili ya Allah haqqa jihadi, tena jihadi ya kikweli, alikuwa ni mkweli. Faarda aduwa Allah Umair ibn Uthman ibn Ka'b at-Taymi, Akamuua, yeye ndo aliyomuua adui wa Allah Umair ibn Uthman ibn Ka'b at-Taymi, yeye ndo alimuua kwenye vita. Wa fi yawmi Uhud thabata hina zulzilat al-aqdam, watu walipotingishwa kwenye vita vya Uhud, katika watu paka wengine wakaogopa wakaanza kukimbia, waliothibiti wakatulia pale pale hawakukimbia ni Abdurrahman ibn Auf. Wasamada hina farra almunhazimun, na yeye ni katika wale waliokita mizizi na kutulia walipokuwa watu Waislamu ambao bado walikuwa ni wageni, walipoona wameshindwa wakaanza kukimbia. Wa kharaja min alma'rakati wa fihi bid'atun wa 20 jarha, na ametoka kwenye vita vya Uhud Abdurrahman ibn Auf na mwili wake una majeraha 20 na kadhaa, yani bid'a ni 9 paka 3 paka 9, ana majeraha 27 labda 28 kwenye mwili wake umejaa majeraha. Ba'dhuha amiqun tadkhulu fihi yadu ar-rajul, na majeraha mengine ni majeraha ya deep kiasi ambapo vile alivyotobolewa mkono waweza ukaingia. Radiyallahu ta'ala anhu. Walakin jihada Abdurrahman ibn Auf binafsihi asbaha yu'addu qalilan idha qisa bijihadihi bimalihi. Kin pamoja na hayo yote, ukiangalia jihadi aliyopigana kwa nafsi yake Abdurrahman ibn Auf ni ndogo ukilingamanisha na jihadi aliyopigana kwa mali yake. Alitoa mali kwa ajili ya Allah, yani kwa kiasi kikubwa sana, radhiyallahu anhu. Faha huwa dha rasul au faha huwa dha rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, yani hizi ni asalib, yani fahadha huwa rasulullah, faha huwa dha rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni ashaddu tawaqqu'an fi an-nufus, tumia hii uslub. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu mtizameni. Yuridu an yujahiza sariyatan fawaqafa fi ashabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuandaa jeshi kutoka, akasimama mbele ya masahaba wake, waqal tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'tha, toeni sadaqa, mimi kuna jeshi nataka kulituma na halina kitu, kwa hiyo toeni sadaqa. Fabadara Abdurrahman ibn Auf ila manzilihi wa aada musri'a, wa kwanza katika waliotoka mbio baada ya Abi Bakar radhiyallahu anhu ni Abdurrahman ibn Auf, katoka mbio akaenda nyumbani na akarudi haraka haraka. Waqala ya Rasul Allah indi 4000, akaambia ya Rasul Allah minna dirhamu 4000, alfani minha aqrabtuhuma rabbi, hizi 2000 dirhamu 2000 nusu kwa nusu, 2000 hizi nazitoa fi sabilillah, wa alfani taraktuhuma li'iyali, na 2000 naziachia familia yangu, nusu natoa nusu naachia familia yangu. Faqala ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, Mtume akamwambia barakallahu laka fima a'tait wa barakallahu laka fima amsakt, Allah akubarikie kwenye hichi ulichokitoa na akubarikie kwenye kile ulichokibakisha. Dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatoa mali nyingi, nusu ya mali yake akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma azama ar-rasul alayhi salatu wassalamu ala ghazwati Tabuk, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kuenda vita vya Tabuk kupigana na Rum, wa ya akhiru ghazwatin ghazaha fi hayati, na ndio vita vyake vya mwisho sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 9 Hijiria. Kanat alhajatu ila almali la taqillu an alhajati ila arrijal, yani ule uhaja uliokuwa watakikana mali si mchache kuliko ule uhaja ambao walikuwa watakikana watu. Yani watu walikuwa hitajika na mali pia walikuwa hitajika. Huwezi kusema watu ndio walikuwa hitajika mali haihitajiki. Kama vile wahitajika watu na mali pia alikuwa hitajika, kwa sababu watu hawana kitu, watu masakini bado. Qala fajaishu rumi wafiru aladadi kathiru aludadi, jeshi la Rum likuwa ni watu wingi. Tulitaja walikuwa watu wangapi? 120,000. Wafiru aladad kathiru aludad, na walikuwa wamejiandaa kisawasawa. Yani aludad jamu ya udda, Walikuwa wameweka maandalizi ya nguvu, wana maala kisawa sawa kupigana, wana mafarasi, mangamia, kila kitu wako vizuri. Watu 120,000 kwa watu ngapi? 24,000. Wal-amu fil Madina amu jadhb, na huo mwaka kwenye Madina ni katika ile miaka ya ukame, kwani miaka kumekauka, hakuna kitu. Wasafaru tawil walmaunatu qalila, na safari ndefu, na zad iliyoko na msaada wa kusaidia ile jihadi yao ilikuwa ni kidogo sana. Warawahilu aqal, na wale wanyama wa kubebea watu walikuwa ni wachache. Tulisema mpaka watu walikuwa wapanda wangapi wangapi? Saba saba, mnyama mmoja. Hatta inna nafaran min almu'minin ja'u ila ar-rasul yas'alunahu fi hurqatin an ya'khudhahum ma'ah faraddahum li'annahu lam yajid 'indahu ma yahmiluhum alayhi. Paka wale watu waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tubebe na sisi tunataka tuende jihad, lakini hatuna kitu. Mtume akitizama hakuna cha kuwabebea, rudini, sina cha kuwabeba nacho. Wakarudi wakiwawalia wahuzunika na kilio, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana cha kuwabebea. Fatawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun, wakawalia kwa kuhuzuni kwa kuwa hawana cha kutoa fi sabilillah, na pia hawawezi kubebwa, hawawezi kutoa mali wala hawawezi kutoa nafsi zao. Alla yajidu ma yunfiqun fasummu bilbakkain, hawa watu walikuwa wakiitwa bakkain, waliaji, yani walikuwa walitoka na vilio. Wa utliqa ala aljaishi ismu jaishi al-usra, na hili jeshi la vita vya Tabuk liliitwa jeishu al-usra, yani jeshi la dhiki. Ni jeshi ambalo lilikuwa na dhiki, hakuna mali, likaitwa jeishu al-usra. Inda dhalik, wakati huo sasa wa vita vya Tabuk vaandaliwa, amara rasul alayhi salatu wassalam ashabah bin nafaqati fi sabilillah, akawaamrisha masahaba, jamani toeni kwa ajili ya Allah, wahtisabi dhalika inda Allah, mtapata ujira wenu kwa Allah. Fahabba almuslimuna yastajibuna lida'wati an-nabii alayhi salatu wassalam, wakawa waislamu wakaitikia kwa nguvu yani mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kutoa. Wakana fi tali'ati almutasaddiqina Abdurrahman ibn Auf, katika wale waliokuwa safu ya mwanzo kutoa ni Abdurrahman ibn Auf. Faqad tasaddaqa bi 200 uqiya min adh-dhahab, alitoa uqiya ngapi? 200. Sema uqiya kama ngapi? Dirhamu 500. Mali nyingi sana alizitoa. Faqala Umar ibn al-Khattab lin-nabii alayhi salam, alipotoa mali nyingi ile, Umar akamwambia Mtume, inni la ara Abdurrahman illa murtakiban ithma, au namuona sasa yafanya madhambi huyu, zote hizi huu sasa yafanya dhambi huu. Fama taraka li ahli shay, hajaacha chochote kwake, antoa zote, yani ile bank account yake yote ameileta, hakuna kitu, zero huko. Huu sasa yafanya madhambi. Faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia Abdurrahman, hal tarakta li ahlika shay'an ya Abdurrahman? Ewe Abdurrahman radhiallahu anhu, je, umewachia watu wako chochote? Faqala na'am, kaambia ndiyo, nimeacha. Taraktu lahum akthara mimma anfaqtu wa atyab, nimeacha nyingi kuliko hizi nilizotoa na nzuri kuliko nilizotoa. Nini? Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamuuliza kam, umeacha ngapi huko? Qala ma wa'ada Allahu wa rasuluhu min ar-rizqi wal khairi wal ajr, nimeacha kule ahadi ya Allah kwamba atatupa riziki na khairi na ajr tutapata. Hiyo ndio niliyoacha nyumbani, maana hakuna kitu, lakini nina imani madamu nimetoa kwa ajili ya Allah, Allah atanipatia badali yake. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Na hii si lazima mtu aimili kwenye dunia, hii ni ajri ya akhira, lakini hapa duniani pia Allah subhanahu wa ta'ala hakufanyi fukara kwa kuwa umetoa abadan. Na hii ni suu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, eti kwa kuwa watoa ndio utakuwa fukara. Huwezi kuwa fukara kwa kuwatoa, utakuwa fukara kwa kuwazuia, lakini ukitoa Allah atakutilia baraka.
Wamadha aljaishu ila Tabuk, jeshi likaelekea Tabuk baada ya watu kutoa, na tulitaja kisa chake. Wa hunaka akrama Abdullah au wa hunaka akrama Allahu Abdurrahman ibn Auf. Huko kwenye vita vya Tabuk Abdurrahman pia alienda, sio kwamba yuwatoa pesa alafu yeye yuko, yuwatoa nafsi yake na mali yake, naye pia akaenda. Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu Abdurrahman bima lam yukrim bihi ahadan min almuslimin, kwa ikram ambayo Allah hajamkirimu yote katika Waislamu, lakini baada ya Abi Bakr. Baada ya nani? Baada ya Abi Bakr. Angeweka baada ya Abi Bakr ingekuwa bora zaidi. Faqad dakhala waqtu as-salah, ilifika wakati wa salah, wa Rasulullah salawatullahi alayhi ghaib, na mtume alikuwa ameshughulika hayuko pale. Kafika sala, fa amma almuslimina Abdurrahman ibn Auf, aliongoza Waislamu nani? Abdurrahman ibn Auf. Wallahu aalam, na dhahiri pia huenda Abu Bakar pia alikuwa yuko na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kadat tatimu ar-rak'a al-ula hatta lahiqa Rasulullah bil musallin, raka ya kwanza haikumalizika Mtume akawahi akaja naye, waqtada bi Abdurrahman ibn Auf wa salla khalfa, akasali nyuma ya nani? Ya Abdurrahman ibn Auf. Fahal hunalika akramu karama وأفضل فضلا من أن يغدو أحد إماما لسيد الخلق وإمام الأنبياء محمد بن عبد الله. Hivi kweli kuna ukarimu na karama na fadla zaidi ya kuwa wewe umekuwa imamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani umeswalisha Mtume yuko nyuma yako, mtu ambaye manabii wote watakuwa nyuma yake, mtu ambaye aliswalisha wakati wa safari yake Isra na Mi'raj, aliwaswalisha manabii wote waliswali nyuma ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waonaje sahabi au ataswalisha na Mtume akaswali nyuma yake? Kuonesha fadla na kuonesha ile karam na manqaba aliyokuwa nayo. Walamma lahiqa ar-rasul alayhi salatu wassalamu birrafiq al-a'la, ja'ala Abdurrahman ibn Auf yaqumu bimasalih ummahati al-mu'minin. Na kuwa alikuwa sahibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kufariki, Abdurrahman ibn Auf alibeba masulia ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nafaka, vyakula, yeye ndo alikuwa akisimamia mali, safari, yeye ndo yaziandaa akitaka kusafiri. Sio kwamba yuingia ovyo ovyo majumbani kwao, la, lakini yeye ndo alikuwa akitoa mali yake kusaidiwa wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yanhadu bihajatihin, ilikuwa akisimama kukidhi haja zao. Fayakhruju ma'ahunna idha kharajna wa yahujju ma'ahunna idha hajajna wayaj'alu ala hawajijihinna at-tayalisa, ilikuwa akitoka nao akitaka kusafiri basi ataandaa msafara, wafanyikazi, ngamia, kila kitu atakiandaa. Almuhim, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wawe kwenye hali nzuri. Kwa watoka wakitaka kwenda haji, basi msafara naye pia yuenda nao kuchunga, kuangalia hali zao za chungwa vizuri, wale wafanyikazi wahudumikia vizuri. Hata jaala ala hawadijihinna tayalisa, mpaka zile haudaj zao alikuwa yuzifinika na yuziweka vile vitambara vya ghali kabisa. Tayalisa ni aina ya vitambara ambavyo walikuwa havivaliwi na watu maskini, vitambara vya ghali kabisa. Wayanzilu bihinna fil amakin allati tasurruhun, na ulikuwa ule msafara ukienda hakuna kusimama mpaka wake za Mtume waseme tunataka kupumzika sehemu fulani, basi hapo ndio msafara utastopishwa. Haya, waacheni wapumzike, wamestirika vizuri kwenye haudaji zao. Haudaji yani ni kile kijumba ambao chapakiwa nyuma ya ngamia ama farasi wawili wakifungwa, nadhani siku hizi kwa matairi, sijui siku hizi ama zama hizo. Almuhimu kile kijumba ilikuwa ni hasa kwa keti wanawake ndani kuwastiri, ikawa wakirimu kiasi hicho. Qala وتلك منقبة من مناقب عبد الرحمن بن عوف وثقة من أمهات المؤمنين به يحق له أن يعتز بها ويفخر. Na hii ni manqaba, ni sifa njema katika sifa za Abdurrahman ibn Auf, na kule kwamba wake za Mtume walikuwa kimwamini sana Abdurrahman ibn Auf, yatosheleza Abdurrahman kujifakhiri na jambo hilo.
Radiyallahu ta'ala anhu. Walaqad balagha min birri Abdurrahman ibn Auf bil muslimin wa ummahatil mu'minin, na ilifikia katika wema wake kwa Waislamu na kuwafanyia wema ummahatul mu'minin, annahu ba'a ardan lahu, aliuza ardhi yake kubwa bi 40,000 dinar. Najiulize alikuwa ni ardhi kiasi gani miaka hiyo? Ardhi iliuzwa kwa dinari 40,000. Sijui niseme bilioni ngapi sasa hii, trillion. Labda uchanganye utajiri wa Elon Musk na nani na wengineo katika matajiri na kina Bill Gates, uchanganye ule utajiri wao ndio ununue hichi kiwanja. Ni kwa wakati ule sahihi ardhi zimepanda, wakati ule alikuwa ardhi si ghali hivyo, na hiyo ardhi yauzwa dinari 40,000. Hebu jiulize alikuwa ni ardhi kiasi gani na ni ardhi ya thamani ya kiasi gani? Ni ardhi kubwa. Akauza ardhi yake ya thamani ya hali ya juu radhiallahu anhu. Faqasamaha kullaha fi Bani Zuhra. Subhanallah, akaikaganya yote kwa Banu Zuhra, kabila la mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabila lile la mamake Mtume akaiganya. Na siku zote katika wema ni mtu kuwafanya hisani wale rafiki wa baba zake ama watu wa mama yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam fi al-Bukhari asema, inna min abarri albirri an yasila ar-rajulu wudda abihi, katika wema wa kisawasawa ni mtu kuunga wale vipenzi wa babake. Kijua babako alikuwa akimpenda fulani, yafaa yale mahaba ya babako yafanye nini? Iendeleze. Babangu alikuwa akimfanyia hisani fulani, na wewe waweza endeleza, usiache. Hii ni katika ukarimu wa kumfanyia mzazi wema. Yeye akaiganya radhiallahu anhu kwa familia mamake Mtume. Wa fuqara'i almuslimin, pia nyingine akaziganyia mafukara waislamu, walmuhajirin, akawapatia muhajirin, wa azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, wale wake za Mtume pia akawaganyia mali nyingi. Falamma ba'atha ila ummi almu'minin Aisha ridwanullahi alaiha, ile mali katika kuganywa ikapelekwa baadhi kwa Aisha radhiyallahu anha, bima khassaha min dhalika almal, katika ile aliyomhusu katika mali ile akampelekea. Qalat Aisha kauliza, man ba'atha hadha almal, nani alileta hii mali? Faqila Abdurrahman ibn Auf, akaambiwa aliyoleta hii mali ni Abdurrahman ibn Auf. Faqalat Aisha akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yahnu alaykunna min ba'di illa as-sabirun. Allahu a'lam bi sihhati alhadith. Hawatawaonea huruma na hawatakuwa na hanan kwenu nyinyi na upole baada ya kuondoka kwangu isipokuwa watu ambao ni as-sabirun, watu ambao wamesifiwa kwa sifa ya nini? Ya sabr. Kwa hii ni manqaba in saha, hata illa yasih maanahu ni sahih, illa yasih pia maanahu ni sahih. Kwa Abdurrahman ibn Auf ni katika waliokuwa na huruma. Qala waqad istujibat da'watu an-nabiy alayhi salatu wassalam wa burika li Abdurrahman ibn Auf fi mali, na ile dua ya mtume ilikubaliwa na Abdurrahman ibn Auf akabarikiwa kwenye mali yake. Faqad akhadhat tijaratuhu tanmu wa tazdad, biashara yake ikaanza kukua kukua na kuwa kubwa. Watafiqat iruhu tataraddadu dhahibatan min almadina au ayiba, ilikuwa misafara yake ya mangamia yatoka kila kukicha ikirudi, yani ndio mwanabiashara mkubwa aliyekuwa akifahamika Madina na kwengineo. Tahmilu li ahliha alburr wad-daqiq wad-duhun wath-thiyab wal-aniya wat-tib, yani alikuwa akifanya biashara zote, ni mwanabiashara mkubwa, kila nyanja ndio yuko, kuuza mafuta mazuri, maperfume. Jiulize mtu mwenye kampuni kubwa perfume, ye yupo katika wenye makampuni makubwa, wenye kampuni za unga, kampuni za mafuta ya kawaida, vyakula, kila kitu alikuwa yafanya radhiallahu ta'ala anhu, yaleta, kiuza, yauza, yapeleka, mwanabiashara mkubwa. Wa kullu ma yahtajuna ile, kila ambacho mujtama alikuwa yahitajia yeye alikuwa akifanya nacho biashara, nguo, yauza, kila kitu. Watanaqul ma yafdul an hajatihim mimma yuntijuna, bal akileta vile ambavyo zaidi ya pia wanavyohitajia.
Radiyallahu ta'ala anhu katika zile intajat zile ambazo zalishwa uzalishaji alikuwa akileta zaidi ya zinavyohitajika. Wa fi dhati yawm, siku moja katika masiku, qadimat 'iru Abdurrahman ibn Auf ala al-Madina, katika ile misafara yake ya biashara ilikuja msafara mmoja umekuja Madina na yale mali kwenda kununua nchi za nje, yaletwa Madina. Ile mali wakanat muallafa min 700 rahila, na ilikuwa ni msafara wa ngamia wangapi? 700. Wingi sana. Najua ngamia wabeba shekh, yani ngamia 700 wamejaza msafara wake wote, ngamia wake na mali full. 700 rahila wa hiya tahmilu ala dhuhuriha almira walmataa, zimebeba kwenye migongo yao zile ngamia mira, yani mira ni vyakula ambavyo vaweza kudumu kuwekeka, walmataa na sampuli za mataa walizokuwa nazo, wa kullu ma yahtaju ilayhi nas, ngamia 700 kila kitu, manguo, vyakula, vote vimekuja Madina. Fama in dakhalat almadina hatta rujjat al-ardu biha rajja, yule msafara ile mangamia akiingia Madina mpaka ile ardhi yatetemeka, msafara fawda, fujo, ngamia wingi kwa mara moja, ngamia 700. Wasami'a laha au wasumi'a laha dawiyun wa dajja, kasikika sauti ya mgurumo. Dawi ni ile sauti ya fujo fujo, manguo yakichanganyikana na mavyombo, zile sauti fujo, sauti kubwa ikasikika Madina. Faqalat Aisha ridwanullahi alayha, paka Aisha akauliza, ma hadhihi arrajja, huu mtetemeko wa nini? Mbona mtetemeko wa ardhi, mbona hivi? Faqila laha, akaambiwa iru li Abdurrahman ibn Auf, ni msafara Abdurrahman huo wa Abdurrahman ibn Auf umeingia huo, ngamia zake hizo. 700 naqa tahmilu albur wad-daqiq wat-ta'am, ngamia 700 wamebeba vyakula, ngano, chakula. Faqalat Aisha radhiallahu alaiha, Aisha akasema aliposikia hivyo, amjua Abdurrahman ni tajiri mwenye kutoa, akasema barakallahu lahu fima a'tahu fi dunya, Allah ambarikie kwenye kile alichompatia katika dunia, wala thawabu al-akhirati a'zam, na thawabu, yani thawabu ambazo tutazitarajia kwake atazipata kesho akhira ni kubwa kuliko hichi anachokipata duniani. Angalia watu waliokuwa na nyoyo safi. Onaje ingekuwa watu wa zama zetu hapo, ange naye hajishughulishi na ibada, yeye misafara tungamia, angetafuta labda namna ya kumtia dosari. La, lakini watu walikuwa wamependana kikweli na nia zao zilikuwa safi na roho zao safi. Wa qabla an tabruka an-nuq, kabla wale ngamia kufika pale walipofika, ili washuke, yani watulie, wapige magoti, washukishiwe ile mizigo. Kabla ya kupakuliwa mizigo ile, kana al-khabaru qad nuqila ila Abdurrahman ibn Auf, ilikuwa Abdurrahman ibn Auf ashafikishiwa habari maneno aliyosema nani? Aisha. Watu wafurahi, basi sikwambie mpata dua ya Aisha huko. Aisha nkuombea dua, mtu yafurahi siku zote akisikia ameombewa dua na mtu mwema. Akisikia fulani ankuombea dua ala dhahri alghaib, ni furaha kubwa kwamba fulani ameniombea dua. Hili ni jambo kubwa Muislamu, na hakuna zawadi bora ya kumpatia ndugu yako Muislamu zaidi ya nini? Zaidi ya dua. Dua ni zawadi kubwa sana. Qala fama in lamasat maqalatu ummi almu'minina sam'a hatta tara musri'an ila Aisha. Aliposikia yale maneno akafurahi, hata hajatua vizuri kwenye masikio yake, mbio akakimbia kwa Aisha kutaka kumpatia habari njema. Yaani uniombea dua lakini hujajua jambo ambalo nataka kulifanya. Yaani maana kuna jambo kubwa nitalifanya hujalijua, maana ukilijua utaniombea dua zaidi ya hivyo. Maana hali ni hivyo. Qala waqal, akamwambia Aisha, ushiduki ya umma, na kushuhudisha ewe mama, anna hadhihi al'ira jami'aha bi ahmaliha wa aqtabiha wa ahlasiha fi sabilillah. Hum safara wote waliokuja, ngamia na yale masogi yao, aqtab jamu qutub, sogi ama inaitwaje, Lile ambalo laikiwa juu ya ngamia ama punda alafu likabebeshwa vitu, yale magunia yale, nadhani mshajua, ndio inaitwa aqtab. Ngamia walizobeba mpaka yale masogi pia, sio kwamba nataka nitatumia, ngamia, masogi, kila kitu, yani msafara wote, sitaki chochote, yote naitoa sadaqa, naiganya yote fi sabilillah. Vyakula, sijakuja kufanya biashara, yote msafara wa safari ni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baqiyat da'watu ar-rasul alayhi salatu wassalam li Abdurrahman ibn Auf. Na hivi alivyokuwa, angalia mtu yani anaotoa haogopi ufukara, yatoa kutoa kikweli kweli, yani yatoa paka yuamaliza, na Allah yuambarikia tena za kithiri tena, yani kila akitoa ndo zazidi kuliko vile alivyotoa mwanzo. Dua ya Mtume ikawafanya kazi kwa Abdurrahman ibn Auf. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumbariki kwa dua ile, bi an yubarika Allahu lahu, Allah akawambariki. Wa da'watu nabii baqiyat tudhalliluhu mamtaddat bihi alhaya, ikawa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamfinika na iko naye kwa muda alioishi kwenye hii dunia. Hatta ghada aghna as-sahabati ghina wa aktharahum tharaan, paka akawa katika masahaba wa matajiri kabisa. Hakuna mtu aliyekuwa tajiri zaidi ya Abdurrahman ibn Auf, hakuna mtu aliyekuwa na mali mingi katika masahaba zaidi ya Abdurrahman ibn Auf. Lakini Abdurrahman ibn Auf ja'ala dhalika almala kullahu fi mardati Allah, hakuitumia mali kwenye kumuudhi Allah hata siku moja, yote aliitumia kwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yunfiquhu bikilta yadayhi yaminan wa shimala, kwa wingi wa kutoa paka alikuwa akitoa kwa mikono yake miwili. Na sio kwamba eti hakuna zama hizi, wako wallahi wako, sisemi wako kama Abdurrahman ibn Auf wenye kumfikia, hakuna kumfikia, lakini kuna watu watoa, muwajue ama msiwajue, sio kwamba wanipa mimi, Sije ukasema kwamba ustadhi wajua wampa yeye, sipewi mimi, lakini kuna watu watoa, kuna watu Allah amewaruzuku mali ni bali. Kuna mmoja katika niliwashuhudia, si hapa Kenya, si hapa Kenya, wallahi Allah amemruzuku mali na anavotoa, yani subhanallah, iza kuwa yuwatoa asubuhi mpaka jioni, na kila akitoa yaleta istighfar kwenye ulimi wake, mutawadhi. Lau utasimamishwa njiani uambiwe huu ni fulani, simtaji jina, sijui kama mjua, lakini simtaji pia hivyo hivyo, nitaenda kuulizia. Lau utaambiwa huyu ndo fulani, huwezi kuamini. Kawaida sana, yeye jichanganya na watu, uweze ukamwona msikitini analala tu, msikitini tu analala tu, huwezi jua kama ndiye, na yuwatoa, yani subhanallah. Hajafikia kina Abdurrahman ibn Auf, lakini wapo watu wa kheri. Hata huku kwetu huenda pia wapo, labda wengine hutoa lakini mali huanguka sipo. Sio kwamba hazitoki, zatoka, lakini zaanguka kwenye mikono ya watu. Ndio kuna watu la ilaha illa Allah hawafikishi hukuku kwa watu wake. Kuna watu shekhe wamejaza kwenye matumbo yao haram na moto. Kuna watu wala mali za mayatima, mafukara, bali kuna watu wafungua centers za mayatima. Sijui watu akili zao zikoje. Wewe huogopi? Wallahi ni bora uambiwe kwamba ulazimishwe, bwana wewe simamia, sisi tutakupa mali. Lakini wewe kufungua kwamba sisi tuna wewe fanya mchezo wewe. Hatari shekh, wajibebesha dhima mbele ya Allah. Shingo za mayatima na migongo yao umeiweka kwenye mabega yako. Ni hatari, si jambo sahali. Watu wasipende vio vio kwamba najua wingi katika hapa. Leo mtu atajiwa ambiwe, sisi tunataka tukuwakilishe wewe bwana, iwe maskini wote wa Kisauni watapitia kwako, mali zote zitakuja kwako. Najua kuna wengine watafurahi, mtu atatafuta ile aya wala amilina alaiha. Watu waiba zaka za watu eti wala amilina alaiha. Nani alikwambia wala amilina alaiha? Manake ni hiyo, mtu yapewa 100,000 hii bwana peleka kwa maskini.
Atatoa 20,000 kwanza tie mfukoni, 80 ndio, na hiyo basi huyo ni kidogo anajitahidi, hiyo kutoa 20 anajitahidi sana. Na wengine ukata nusu kwa nusu, 50 mfukoni, 50 ndio maskini. Tena basi atawapangisha foleni, wewe maskini maskini, hebu kama wajua, hebu niitie mara moja. Basi maskini wadhalilishwe hapo foleni, wapigane kumbo, hawana maskini. Mtu akiangalia hana hata shilingi 1000 ni ile. Mtu apigwa makumbo akipewa 1000 yake yuenda chemist. Yale kumbo alizokula na ngumi alizokula kwenye foleni, kwanza nshukia chemist 1000 ameanza kuitumia huko kununua dawa. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Kwa hiyo wako watu wa khair, lakini watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, matajiri wamche Allah, wajue pesa zao wanapozifikisha, na wanaopokea kwa matajiri wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wajue wataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona moyo wako dhaifu usichukue, mwambie katoe mwenyewe, usizitaki, usichukue masulia ambayo yatakuletea matatizo siku ya kiyama. Almuhim, Abdurrahman ibn Auf, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa imempata, fakana yunfiquhu bikilta yadayhi yaminan wa shimala, kwa yuwatoa, haogopi kutoa kwa mkono wa kulia wa kushoto. Haina maana kwamba yuwapatia watu kwa mkono wa kushoto, la, yani hii ni kinaya kathratil infaq, yani paka watu wamkithiria paka hawezi tena kutoa kwa mkono wa kulia, yotoa kwa kushoto. Na hii ina maana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, miongoni mwao wa rajulun anfaqat wa rajulun tasaddaqa hatta la ta'lamu yaminuhu hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Sah, hivi ndivyo ilivyo, paka mkono wake wa kushoto haujui mkono wake wa kulia umetoa nini. Hii hadith imepokewa kwa riwaya nyingine, hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, paka mkono wake wa kulia haujui mkono wake wa kushoto watoa nini. Baadhi ya ulama wakasema hii hadith ni maqlub, baadhi yao wakasema la, si maqlub, ni hivyo hivyo, yani ni kathratul infaq, paka sengine mtu yukhfi sadaqata, mtu yaifiche ile sadaqa, paka mtu yuaje kwa upande wa kushoto huku akaona hataweza kugeuka kumpatia kwa mkono wa kulia, bidi aibane huku huku kwa mkono wa, sijui mmenifahamu. Mtu ankuja upande wa kushoto huku na labda huku kuna watu, na hutaki uonekane kwamba wafanya nini, watoa, wataka kuficha sadaka yako, na ukiileta ile pesa kwenye mkono wa kulia, ukiupeleka mkono wa kulia huku watu watafanya nini? Sasa yuatoa hivi, yani yuatoa kwa siri. Na mimi shaona mmoja, simjui nani, alikuwa amejifunga kilemba, haonekani macho, Masjidun Nabawi pale msikiti wa Mtume katika siku za Ramadhani, yuatoa pesa mbio tena, watu wameketi pale usiku baada ya isha, akabwaga watu pesa tata tata mbio, kisha akakimbia. Subhanallah, nikasema angalia, subhanallah, wacha Mungu amejifinika hata kujulikana, na alipomaliza mbio hakutaka hata kuambiwa jazakallahu khairan, sitaki. Kuna watu yani wapo waumini, wako watu wa khairi ila yaumina hadha, na watabaki kuweko ila yaumiddin, mpaka watu waumini wote watakapochukuliwa watabaki watu hao. Qala wa sirran wa i'lana, alikuwa akitoa kwa siri na kwa dhahiri. Haithu tasaddaqa bi 40,000 dirhamin min alfidda, alitoa dirhamu 1000 za fidda. Thumma atba'aha bi 40,000 dinarin dhahaba, kisha akatoa dinari ya 1000, dinar 1000. Yani subhanallah, pesa nyingi, yani sijui niseme ni gram ngapi za dhahabu. Thumma tasaddaqa bi 200 uqiyatan min adh-dhahab, kisha akatoa bi 200 uqiyatin au uqiyatan, tamyiz ama idafa, akatoa uqiya 200 za dhahabu, pesa nyingi zote alikuwa yotoa, ametoa mali mingi sana. Thumma hamala mujahidina fi sabilillah, akawabeba mujahidin fi sabilillah, akatoa ala 500 faras, 500 faras, farasi 500. Farasi sasa ngapi? Farasi ni ghali, Hakuna mnyama ambaye yuko ghali kama farasi, tena farasi weupe. Hebu nendeni katafute muone farasi shingapi. Ndio ukiambiwa mtu alitoa farasi 500 utajua huyu alikuwa ni mtu mkidume. Farasi 500. Thumma hamala mujahidina akharin ala 1500 rahila, akawapatia mujahidin ngamia wangapi? 1500 rahila. Unajua rahila? Rahila si ngamia yoyote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waweza ukaona fi mi'ati naqa la takadu tajidu fiha rahila. Waweza ukaona mtu ana ngamia 100 lakini hupati rahila. Rahila ni ngamia mwenye kuweza kubeba mizigo strong na mwenye kuweza kwenda safari ndefu. Sasa sio kwamba alitoa vijingamia basi, alitoa wale ngamia wa nguvu wa kuweza kwenda masafa, wakubwa wenye nguvu 1500. Yani kwa sahihi ukielewa, yani alitoa Rolls Royce. Mtu atoe Rolls Royce moja, mtu bwana mtu sadaka Rolls Royce amepeana mtu. Utaona watu wakipewa eti dola 100 utaona vijitu valia eti mtu mkarimu. Watu watoa amwal malayin, watu waliotafuta akhira, waliofanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamia wa kusafiri 1500 yote alitoa radiyallahu ta'ala anhu. Walamma hadarat Abdurrahman ibn Auf alwafah, na alipokuwa amekaribia kufariki radiyallahu ta'ala anhu, a'taqa khalqan kathiran min mamalikihi, aliacha watumwa wingi, aliwaacha huru wale wafanyikazi wake wote, wana biashara alikuwa akiwatuma wote akawaacha huru. Na mtu sija akasema hii lakini haifai kisheria kwa sababu atadhuru waratha. Hawa alioacha haifiki thuluthi ya mali yake. Sijui mnifahamu. Asili kisheria mtu haifai, yuko kwenye maradhi yake ya kifo, ndo mwenyewe ana vijumba vitatu, alafu hii nyumba mbili wapeleke Masjid Bilal, hatutaki. Haifai, hakuna wasia huu. Usidhuru warithi wako. Na mtu wasia huu ukitolewa haufai kuchukuliwa. Haufai kuchukuliwa. Maulama wasema utachukuliwa nini? Thuluth. Yani ikiwa mtu ametoa zaidi ya nusu ya mali yake mathalan, basi kiwasia haichukuliwi yote, itachukuliwa thuluth ya ile mali yake, nyingine wataregeshewa warithi wake. Sheria ya Kiislamu ya hifadhi wanaokuja baada yake hawataki wapate tabu. Kwa si sahihi. Ama wengine wanavyofanya, akikaribia kufa, basi hichi kijumba changu hichi kilichoko Nyali mimi nitampatia mwanangu fulani, ndio mwanangu alioniangalia, niletee karatasi kabisa na kalamu na saini. Mtu asije akasema hatutaki. Ikipelekwa kwa kadhi yafaa, la, wasia huu hauchukuliwi, umedhuru. Lakini mzee mwenyewe alikuwa shaganya, hakuna kuganya, Allah shaganya, si wewe. We mali chume, kufa nenda zako. Hatuja kuambia uganyie watu. We yako kisha yako nkuchuma, na chako kwenye huu ulimwengu ni kile ulichokitia tumboni kwako na kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah. Kile ambacho wakiacha hakikuhusu. Ndio ujue hii dunia si yako. Mtu ana mamillions kule na ana miaka 65 na bado ameweka tu, na yuatafuta watu bado awaibie, aongeze kule. Yaani washindwa akili za watu. Na ana miaka 65 na Mtume ashasema labda Muislamu, na yajua Mtume asema amaru ummati ma baina 60 ila 70, na bado yatafuta maloni kwa mabenki, yachukua mariba, ataka bado aongeze nini rasilimali zake ama mambo yake. Nasallallahu salamu alafia. Kwa wasia huu hauchukuliwi. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Auf kutoa wasia huu sio idraran kwa warithi wake, la, ilikuwa si idrar, kwa sababu kile alichokitoa haifiki hata robo ya mali yake, haifiki. Kile alichonacho kingi zaidi, alikuwa tajiri sana radhiallahu anhu. Wa awsa likulli rajulin baqiya min ahli badrin bi 400 dinarin dhahaba. Bado haijatosha, akatoa wasia katika mali yangu, kila yule aliyebaki katika watu waliopigana vita vya Badr apewe dinar 400. Dinar 400 pesa nyingi sana. Fa akhadhuha jamia, wakazichukua zile mali. Wakana adaduhum 100, na watu wa Badr walikuwa wamebaki ni watu 100 takriban.
Kwa hiyo 100 mara 400 ndo alizozitoa katika dinar, na mamaliki wake amewaacha. Wa awsa likulli wahidatin min ummahatil mu'minin, bado haijafika thuluth. Akatoa wasia ummahatul mu'minina wote, awsa bimalin jazil, wapewe mali nyingi sana. Hatta inna ummal mu'minina Aisha ridwanullahi alayha kathiran ma kanat tad'u lahu fataqul, paka ummul mu'minina Aisha alikuwa akimwombea sana dua nani Abdurrahman akisema saqahu Allahu min ma'i salsabil, Allah amnywishe katika mto wa Salsabil. Salsabil ni mto, ainan fiha tusamma salsabila, ni mto wa janna. Kwa kimwombea dua, yani kwamba ametoka koo kwa kusaidia Waislamu, basi Allah akampumzisha, amtoe kio yake, amnywishe katika mto wa Salsabil. Thumma innahu ba'da dhalika kulli, pamoja na hayo yote ashaganya wake za mtume wape kadhaa, watu wa Badr, mamaliki wake wameachwa huru, warithi wake kana au khallafa liwarathatihi malan la yakadu yuhsihi al'ad, aliacha mali kwa warithi wake ambao haiwezi kuhesabika, mali nyingi sana. Haithu taraka alfa ba'iri, aliacha ngamia 1000, wa mi'ata faras, farasi 100, wa 3000 shah, na mbuzi 3000. Wa kanat nisauhu arba'a, na sio yote yaliyotaja katika ile mali yake, na wakewe walikuwa wanne. Fabalagha rubu'u thumuni alladhi khassa kulla wahidatin minhunna 80,000, yani 80,000 dinar, ikifanywa itlaq ni dinar. Aliwaachia, alikuwa na wake wanne, na kuonesha alikuwa ana watoto ha? Walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha au dayn. Wanawake warithi 1/8 ikiwa wale waume zao wana watoto. Ikiwa mume hana mtoto, mume yuarithi ama mke yuarithi kwenye mali ya mumewe ngapi? Robo. Yuarithi robo. Mume yuarithi nusu ikiwa mke hana mtoto. Ikiwa mke hana mtoto yuarithi robo. Sasa wakarithi wake zake thumun, kiasi kila mmoja wao ile thumun aliyopata thumuni yake ni dinari 80,000. Dinar ngapi? 80,000, 80,000 dinar. Yaani maduka yote ya Sonara Mombasa ndio thumuni ya mmoja. Sijui muelewa dinar. Dinar ni nzito. Yaani labda dinar, labda zikichukuliwa dinar 20 za wakati ule, labda ndio mtu yafungua duka la nini? La dhahabu. Tena hapo yafanya biashara kuleta dhahabu kutoka Dubai. Hizo zimpewa mke mmoja thumun 1/8 yake ilikuwa ni dinar 80,000. Kila mmoja dinar 80,000. Ndio jua alichokitoa na kilichobaki kingi kimebaki. Wataraka min adh-dhahabi wal-fidda, hizo ni dinar zile umulat zile za kutumika kwenye kununua, na usiulize zile dhahabu ambazo ni dhahabu tu za mapambo, mafidda, usiulize aliacha mangapi. Aliacha ma kusima baina warathatihi bilfuus, sijui mubalagha. Yani aliacha mpaka alikuwa watu wazikusanya na reki, zaganywa na reki, yani nyingi mali kama zimwagwe kwenye huu msikiti kisha ndo waambiwe gani, sabidi robo tuganye huu msikiti mara nne, ziganywe na reki nyingi mpaka qala hatta taatharat aidi rijal min taqti'ihi, mpaka watu walichoka, hizi mikono zilitoka nini, sugu zaitwaje, malengelenge, kwa kuganya tu, zavutwa tu dhahabu. Ni mtu alikuwa na mali nyingi sana, kana mubalagha ama alikuwa hivyo, Allahu alam, lakini alikuwa ni tajiri min athriya almadina bal min athriya alalam. Kullu dhalik bifadli da'wati rasulillah bi an yubaraka lahu fi mali. Wala hili si ajabu, la gharwa.
Ni dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watakiani tena dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu aweza kupata pia dua ya Mtume hali ya kuwa yuko kwenye wakati huu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliombea dua maulama, nadhara Allahu mra'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameombea dua wenye kutoa. Kwa hiyo dua yaweza ikakupata ukiwa kweli ni mukhlis kwenye kufanya nini? Kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia. Qala, pamoja na mali yake yote hii ya ajabu tuliyoitaja, lakini dhalika almala kullahu lam yaftin Abdurrahman ibn Auf. Hili ndio la ajabu zaidi. La ajabu si kuwa na mali mingi, la ajabu ni kwamba hii mali yote haikuwa hata siku moja kumfitini kwenye dini yake, haikumfanya kuacha dini yake, si kuiacha bilkullia wala kuiacha juz'an minha. Hakuwahi kuteteleka kwenye dini yake kwamba akachelewa swala kwa ajili yuko busy na biashara, akaacha kuswali, akawa ni mtu wa kukidhikidhi swala kwa kuwa eti biashara zimemshughulisha. Wangapi kati yetu washughulishwa na vibiashara vidogo, eti kidili cha 200? Mtu ampata kidili cha 200 akosa salatul asr, aja magharibi auliza, kwani napata udhuru sikupata asr, sinaweza kuswali sahihi wakati wa magharibi. Eti Muislamu hakupata nafasi ya kuswali. Allahumma, yawezekana mtu akasahau, mwanadamu, lakini kuna watu ni tabia za kuwa vipesa vidogo tu vaanza kumkosesha swala. Yaani wajua wazi huu bwana lau atafunguliwa hatutamuona tena misikitini. Ndio yule mmoja katika watu walio washamba waliotoka wakaenda hizi nchi za Europe huku, eti ankuja na vicheni vyake amvaa, ajiona yameendelea sana, ankuja huku wakati wa Ramadhani watu wafunga huku South Coast huku. Sema uliza nini, ajifanye eti ansahau maisha huko, yanke tuzunguni sana mpaka ulimi umesaki juu, hawezi kuzungumza vizuri baba. Yazungumza kizungu tu, hajui tena Kidigo, anatoka huko huko, hajui tena yeye. Hasa nkuwa ni mzungu. Auliza sasa, mbona kuna nini? Kisa ya waqia, sio kwamba eti ni story za paukwa pakao, huko zilitokea huko, so sitaji wapi. Bwana auliza, vipi, mbona watu hawali lunch? Ambwa Ramadhani watu wafunga. Bado mna mambo ya zamani zamani yako mpaka leo. A'udhu billah. A'udhu billah. Angalia kufuru hii. Eti kinkwenda uzunguni siku mbili sasa nkuwa kufunga Ramadhani mambo ya zamani. Subhanallah. Hii ni ajabu, kuna watu hawezi kabisa hizi pesa. Na sengine mtu aweza ukamwombea kumpendelea khairi, Allah simpe mali kwa sababu sije kamfanya nini. Na nyinyi mwajua nyote, labda kila mtu mmoja wetu ana mfano kwenye familia yake. Labda kila mmoja wetu akiambiwa maneno haya yamkumbuka mmoja katika familia yake ama katika jirani zake, yajua yule bwana ana jeuri na vijipesa vyake. Yajua kuna fulani akiwa na pesa basi mjeuri. Mtu akimjia maskini hutaki kumpa, basi maneno mazuri. Huna cha kumpa, hata kama unacho hutaki, si lazima, lakini maneno mazuri. Mtu akuangalia hii miwani pia ya kuwekea huku, ya kuangalia kwa juu, yani dharau kabisa. Kisha aweza kumjibu maneno maovu machafu kabisa. Taban sifungui mlango wa watu kuombaomba, haifai, huo ni mlango mwingine tushauzungumza. Si katika sawa Muislamu kuombaomba, si tabia za Muislamu. Muislamu jishughulishe na wewe ambaye Allah hajakupa, kuwa na ifa. Wallahi, kuwa maskini ambaye umekinai na ulichopata. Usijali wanazomiliki watu, si zao. Yaani watu walivyopenda dunia kiasi ya kuwa mtu akiwa na pesa hata kama hakupi utaona watu wampenda. Kweli ama si kweli? Akija mwenye pesa bora watu wanajua huu ndio fulani, basi akizungumza meno yote utaona yantoka, kila mtu afurahi kabisa. Nini hawamcheki ule mtu yacheka zile pesa, furahi kabisa kwamba anayezungumza ana pesa. Lakini lau atakuja alim min ulamai umma na Allah hajamfungulia kwenye mali, hakuna atakayekuwa na habari naye. Watu watamwangalia tu, Nani yule Sheikh ansoma? Oh, haya. Inshallah. Allah kujalie ustadhi. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Almuhim, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeweza kumpata yote, na huu miongoni mwa waliopata mali na hazikuwafitini kwenye dini yao, hazikuwafitini katu kwenye dini yao, walillahi alhamd. Qala walam yughayyirhu, wala haikumgeuza. Fakana an-nasu idha ra'awhu baina mamalikihi lam yufarriqu bainahu wa bainahum. Subhanallah, ilikuwa ni mtu mutawadhi kiasi lau mtu atamwona baina yake na wale watumwa, waweza usimjue Abdurrahman ibn Auf ni yupi hapa, huwezi tambua. Yani akichanganyika na watu huwezi jua Abdurrahman ibn Auf yuko wapi. Sio kwamba ni mtu alikuwa yani saa zote utaona yapepewa, atengezewe kibao yake mkono. Ushaona vibao hivyo? Nasallallahu salama al afia. Eti mtu kwa kuwa mpewa elimu kidogo tu basi yataka kubusiwa mikono tu, taka ikiwa kibao cha kuzuia hapa, yani anchoka kupatia watu mikono wambusu. Sasa hiyo ika kibao special, akienda mahali chawekwa kile kibao yatundika mkono, watu wapita wabusu. Ama mjaona hayo? Watu wapandiwa juu ya vitwa, eti mtu ankuja msomi, eti watu waeka migongo yao, wengine vifua vyao. Yako haya watu naye nalo lapita kweli juu ya vifua vya watu na migongo ya watu, eti yeye ni mwanachuoni hafai kukanyaga ardhi. Alikanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa wewe? Alhasil, Abdurrahman ibn Auf alikuwa hajitofautishi na watu, yuachanganyikana na watu, ni mtu aliyejichanganya na watu. Waqad utiya dhata yawmin bita'amin wa huwa sa'im. Angalieni watu wacha Mungu, mali na ucha Mungu. Sio ukipata pesa watukimbia tutugawe ndanyali nyali chuda, alafu yule yule aliyekulika kisauni na kelele na fujo, nasikia mimi siwezi fujo fujo siku hizi. Na nkulia huku huku nyumba za watu, yeye pia alirusha mawe kwenye mabati. Eti leo sasa nkoe hawezi kusikia fujo, enda Nyali kule very peace. Sawa, tuache na kisauni yetu sisi, sitabaki huku huku. Haina maana kwamba ukiwa na mali hufai kuishi baina ya masakini, la. Na wako watu Allah amewaruzuku mali na waishi katikati ya maskini, na wallahi wana raha kuliko wale waliojitenga, wana utulivu. Na hakuna raha kama kutoa. Kutoa ni raha kuliko kupewa. Kimpa mtu asikia raha kuliko mtu akikupa wewe. Na hili watu walifahamu. Mtu yote jaribu kutoa, utapata ile raha ya kutoa. Alikuwa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja ameletewa chakula na amefunga. Fanadhara ilayhi, akakitizama. Subhanallah, akakitizama. Thumma qala, kisha akasema, kakumbuka ndugu zake, sema laqad qutila Mus'ab ibn Umair, aliuliwa Mus'ab ibn Umair, wa huwa khairun minni, na yeye mbele ya Allah ni bora kuliko mimi. Fama wajadna lahu illa kafanan in ghatta ra'sahu badat rijlah, na hatukupata cha kumkafini isipokuwa nguo ambayo ilikuwa tukimkafini uso miguu iko wazi, tukifinika miguu uso iko wazi. Yani amekumbuka ile hali ngumu waliopitia Waislamu mpaka kukosekana sanda, watu mashuhada wafinikwa na nini? Majani ya mti ndio sanda, chukuliwa majani ya mti. Akakumbuka radhiallahu anhu, na mbele yake ameletewa chakula. Hebu niambie, wangapi kati yetu ushawahi keti kwenye meza yako ukaletewa vyakula min atyabil at'ima wa aladhiha, umewekewa juisi, chai ya maziwa, labda umewekewa sijui nini, chote ulichokitamani, labda Allah amekuafikia kwenye siku yako umeipata. Samaki wa kupaka, samaki wa kukanga, kuku wa kuchoma, kuku wa kukanga, kuku wa kuboili, kuku wa kuchoma kwa oven, aina za akuwaka, hata si kuku tena. Jamu ya kuku sasa itakuwa ni akuwaka, zimejazana pale sani. Na kuna watu wako hivi Ramadhani utaona sani frrrr. Wacha kukumbuka hali ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, bali labda nani kati yetu ambao ashaifikiria jirani yangu je yuala? Nani ashai kukifikiria? Jiulize na nafsi yako, ushawahi kuketi wafuturu katika mwezi wa Ramadhan Kisha ukafikiria wale waliokuzunguka, je, wala kama hivi? Ama kuna watu tumezunguka nao waketi mtaa mmoja na sisi na wafuturu alafu hawana chakula usiku. Ushawahi kufikiria hili? Ikiwa hujawahi kufikiria, itizame imani yako vizuri. Wallahi, rudie imani yako, una matatizo kwenye imani yoyote kati yetu. Ikiwa hujawahi kufikiria jirani yako, wala hujawahi kufikiria masakini, wala hujawahi kufikiria walioko Falastini, ile dhiki wanaoipata mamama, watoto, basi irudie imani yako kidogo, una khalal. Hatujasema usile vizuri, lakini kule ukatu, hata kama huna njia ya kuwafikiria, basi ukakumbuka, ukainusha mikono, ukaombea dua tu, ikawa zawadi yako umewapelekea dua. Abdurrahman ibn Auf ameketi mbele ya chakula, amefunga, akakiangalia. Thumma qala, kisha akasema, ameuliwa Mus'ab ibn Umair na ni bora kuliko mimi, na hatukupata hata sanda la kumfinika, ikawa tukimfinika uso yaonekana miguu, tukifinika miguu tuamuona uso. Thumma basata Allahu lana min ad-dunya ma basat, kisha Allah ametukunjulia kwenye hii dunia kisawa sawa, tumekuwa matajiri wa hali ya juu. Wa inni la akhsha an yakuna thawabuna qad ujila lana. Subhanallah, amebashiriwa janna, na yasema mimi naogopa isijekawa hizi ndio thawabu zetu tumeharakishiwa. Ni badala ya kulipwa akhira twalipwa wapi? Naogopa isijekawa twalipwa kabisa wapi? Hapa duniani, kisha kesho akhira tuwe hatuna kitu. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsukun. Walikullin darajatun mimma amilu, kila mtu atalipwa darajat. Hapa ni darajat za adhab, atapata adhabu kwa kadri ya alivyofanya. Ni darajat, ina maana ya darakat hapa, atapata adhabu kwa alivyofanya. Asema siku tutakapowaletea amali zao wale waliokufuru, kisha wataambiwa adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, simulistarehe duniani, wastamta'tum biha, muliishi na majumba na kila kitu, muliishi huko mkastarehe vizuri, basi alyawma tujzauna adhab alhun, ni mshamaliza pepo yenu kule, sasa leo ni adhabu. Abdurrahman ibn Auf akaingiwa na hofu, pamoja na kuwa amebashiriwa nini? Janna. Akasema sije kawa tumeharakishiwa nini? Starehe kwenye hii dunia. Na ndio haya maneno Sheikh Raslan, mfano haya maneno akasema, dai ama talibul ilm, usipende kufadhilishwa kwa jazaa ya yale unaowalingania watu, isije ikawa ndio ujira wako watanguliziwa hapa duniani. Yani wewe umewalingania watu kwenye kheri, jambo kubwa ambalo alikuwa lifaa liwe na nini na uzito kesho mbele ya Allah, watu wakakukirimu wakakufanyia zaidi ya vile unavyostahiki kufanyiwa, na wewe ukafanya nini? Karidhia. Chunga isije ikawa ndio thawabu yako wapewa kabisa, kesho mbele ya Allah huna kitu. Chunga sana, usiwe kama baadhi ya jamaa zetu wapenda kufanya nini? Kunyanyuliwa na kutukuzwa, ataka akipita mahali watu wote wamtizame yeye na watu wote wamsalimie yeye. Yeye hajui kusalimia, yeye ndo akusalimiwa tu. Tabia mbovu, si tabia wa Muislamu, wala hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, akaogopa hili. Thumma ja'ala yabki, akaanza kulia radhiallahu anhu, wayanshij, akalia kilio cha nguvu cha sauti, kalia kwa nguvu radhiallahu anhu, akikumbuka hali ile na hali aliyokuwa nayo ya utajiri na vile alivyofunguliwa na kuogopa akhira, sijui itakuwaje. Hatta afa ta'am, mpaka hakuweza kula, akachukia kula siku hiyo, akashindwa kula chakula, akasema sikiwezi, chukueni watu wale, mimi siwezi kula. Radhiallahu ta'ala anhu. Hawa ndio waumini wacha Mungu. Tuba li Abdurrahman ibn Auf wa alfu ghibta. Tuba, hongera na janna na mti ambao huitwa Tuba fil janna upate Abdurrahman ibn Auf, na hongera kwake na alfu ghibta. Yani kama ni kumuonea wivu mtu basi ni huyu. Kuna watu Wafaa ukiwakumbuka uone wivu. Miongoni mwao ni huyu. Ikiwa wamuonea wivu mtu, basi muone Abdurrahman bin Auf, sio hasad. Huwezi muhusudu. Wivu wa kheri, wivu wafaa. Ukamwona mtu ana mali nyingi ukamwonea wivu, atamani na wewe upate mali kama ile, nawe uitoe kwa ajili ya Allah, hii ni kheri, nawe pia wapata kwa ile nia yako ajr. Mtu ana ilmu ukatamani nawe uwe na ilmu, uwasaidie watu, waelekeze watu kwenye khair, ni khairi, lakini usimhusudu, wivu tu. Faqad basharahu bil janna as-sadiq al-masduq Muhammad ibn Abdullah radiyallahu anhu, amebashiriwa janna na mkweli aliosadikishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. وحمل جنازته إلى القبر. Hapa ameandika ila mathwahu al-akhir, wa hadha at-ta'bir laysa bisahihi shar'an. Sababu mathwahu al-akhir, mashuki ya mwisho si qabr, ni aljanna. Kwa hii ta'bir si sahihi, zalla. Akabeba janaza lake kupeleka kaburini khalu Rasulillah Sa'd ibn Abi Waqqas, mjomba wake Mtume Sa'd ibn Abi Waqqas, katika familia za upande wa mamake. Wasalla alayhi Dhunnurain Uthman ibn Affan, na akamswalia Abdurrahman ibn Auf Uthman ibn Affan. Washayyahu amirul mu'minin. Hapa pia ametumia al-mukarramul wajh, na hii ni ta'bir ambayo wapenda kuitumia ar-Rafidha. Kwa hiyo hapa pia masahaba wote mukarramuna alwajh, kwa hiyo si khas kwa Ali. Kwa hiyo akamsindikiza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa yaqul, na huku Ali ilikuwa akisema idhhab idhhab faqad adrakta safwaha, nenda bwana Abdurrahman, usiogope, nenda, wewe umediriki zile khairi zote. Wasabaqta zaifaha yarhamukallah, na ushatangulia ule ufisadi, yani bimaana we ushaenda umeacha nyuma nini? Ufisadi, yani manake umeondoka kabla ya ufisadi kufanya nini? Kuzidi na fitna, hukuzidiriki fitna, kwa sababu kipindi hichi bado alikuwa fitna hazijafanya nini? Hajakithiri, haijaanza fitna ya Khawarij, fitna za Murji'a, Qadaria, kwa hakuna hizi zote, watu wako kwenye dini safi kabisa. Kaambia nenda, ushatangulia hizi zaif, hizi fasad, alhamdulillah wewe hukuzipata, Allah kurahamu, yarhamuka Allah. Akazikwa Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo dini yetu haitukatazi watu kufanya biashara, wala haikatazi watu kuwa matajiri, bali matajiri wahitajika kwenye hii dini kama vile wanavyohitajika wenye ilmu, pia wahitajika wenye nini? Wenye mali, ili wasongeze wenye ilmu, na wenye ilmu wasongeze wenye nini? Wenye mali. Hii dini ndio isonge mbele. Wallahu ta'ala alam. Wa radiyallahu ta'ala an Abdurrahman ibn Auf wa an sahabati Rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho atakuwa Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Inshallah kesho tutakuja kumzungumzia Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati Rasulillahi ajma'in. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.